Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wa ala ahli baitihi tayyibin at-tahirin al-ma'sumin al-mukarramin wa ba'd. Yaqulu rabbuna fil Qur'anil Karim, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Walmu'minuna walmu'minat ba'duhum awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar wa yuqimuna as-salat wa yu'tuna az-zakat wa yuti'una Allah wa rasulahu ulaika sayarhamuhumullah inna Allaha azizun hakim. Amanna billah. Sadaqa Allahul aliyyul azim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani mtume wake Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tupeane mkono wa pole kwa kifo cha mwanamke bora, mwanamke mwema, Bibi Khadija, mke wa mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Maneno matukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala niliyoyasoma yanaonyesha ushirikiano baina ya waumini wanaume na waumini wanawake, ambaye muumini mwanamke katika umma wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, misdaku ya wazi na ya kweli ni Bibi Khadija alayha salam. Na Mwenyezi Mungu anapotaja kwa upande wa wanawake, ujue Bibi Khadija ni wa mwanzo wao, na akitaja waumini kwa wanaume ujue wa mwanzo wao ni Ali ibn Abi Talib alayhi salam. Hiyo haina mjadala wala haina ubishani kuwa wa kwanza kwa wanaume ni Ali ibn Abi Talib alayhi salam, na wa kwanza kwa wanawake, bali wa mwanzo kumkubali na kumwamini Bwana Mtume baada ya kupewa wahai ni Bibi Khadija binti Khuwailid alayha salam. Na ndio hawa ambao Mwenyezi Mungu anawazungumza na kuwataja katika aya niliyoisoma, walmu'minuna walmu'minat.
Waumini wanaume na waumini wanawake, baadhuhum awliyau baadh, wana ukaribu, wana urafiki, wana mahusiano, wana undugu wa karibu, si watu maadui, ni wana undugu, wana urafiki, wana maisha yao ya pamoja, na urafiki wao unawapeleka katika mambo gani? Yaamuruna bilma'rufi wa yanhauna 'anil munkar, wanaamrisha mema na wanakataza yaliyokuwa mabaya. Wanahakikisha ulimwengu na walimwengu, watu wake na vilivyomo katika ulimwengu viko salama, viko vizuri. Wayuqimuna salata wayutuna zaka, na kisha wanasimamisha sala na wanatoa zaka. Wayutiuna Allaha wa rasulah, na wanamtii Mwenyezi Mungu na mtume wake. Ulaika sayarhamuhumullah, hao watarehemewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanapata rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha azizun hakim. Misdahu ni Bibi Khadija binti Khuwailid ambaye leo mwezi 10 mwaka wa 10 toka Bwana Mtume kupewa utume, akiwa bado yuko Maka kabla ya kuhama, Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akafiwa na kipenzi chake na mke wake na mpambanaji aliyompambania Bwana Mtume na kuupambania Uislamu kwa mali zake, kwa elimu yake na kwa umaarufu wake, Bibi Khadija salawatullahi wasalamuhu alaiha. Kwa munasaba huo tutajaribu kuzungumza kidogo kupata baraka ya kumtaja mwanamke huyu mwema, mwanamke huyu wa peponi, mwanamke huyu ambaye na yeye siku ya Kiyama atakuwa na daraja kubwa la kuwaombea watoto wake, kwa sababu ndiyo mama wa waumini, Ummul Mu'minin. Atawaombea watoto wake, atatuombea sisi kwa kadiri ya mapenzi yetu kwake yeye na kwa kadiri ya kumuenzi na kwa kadiri tunavyomtaja na kwa kadiri tunavyomuenzi na kwa kadiri tunavyochukua mafunzo aliyotuachia bibi huyu mke wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa maana hiyo hatutozungumzia tafsiri ya sura tuliyokuwa nayo kwa sababu ya kuwepo kwa munasaba huu mkubwa ambayo umetokea leo. Na kwa nini tusimtaje Bibi Khadija wakati kama alivyosema mwenyewe Bwana Mtume, qama din bisaif Ali wa mali Khadija? Kwa nini tusimtaje akiwa Bwana Mtume mwenyewe sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema dini hii tuliyokuwa nayo ambayo inatupa nguvu na ufahari huu na inatupa heshima ya kuitwa sisi ni Waislamu wastaarabu waungwana, watu wema, watu wenye kubeba maono, wenye kubeba utu, wenye kulingania uadilifu katika ulimwengu huu, watu ambao wanaamrisha mema na kukataza yaliyokuwa mabaya, ambayo yamebebwa na kapu hili la dini ya Kiislamu, ambayo ndiyo heshima yetu sisi, imesimama na imetufikia kwa mambo mawili, maneno ya Bwana Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwanza ni upanga wa Imamu Ali aliyoingia katika mapambano ya kuwazuia maadui wa Uislamu wasiukwamishe Uislamu, wale waliokuwa wanaenda mbio usiku na mchana, kama inavyosema Qur'ani, yuriduna liyutfi'u nura Allah biafwahihim wa ya'ba Allahu illa an yutimma nurahu walau kariha mushrikun. Walikuwa wanaenda mbio usiku na mchana kuhakikisha neno la la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah halienei na wala halienezwi na wala halitowafikia watu, lizimike. Walienda mbio ufahari huu tuliokuwa nao usitufikie. Ndio wakaanzisha vita vingi, wakaanzisha vitimbwi vingi. Kwa hiyo upanga wa Ali bin Abi Talib ulisimama kidete kuwastopisha mpaka nuru hii ya dini ya Kiislamu ikatufikia. Na maneno mengi ya Bwana Mtume aliyoyazungumza kuhusiana na ndugu yake Ali pamoja na upanga wake alayhim afdalu salatu wassalam. Kwa hiyo Bwana Mtume anasema jambo la kwanza lililosimamisha na kutufikishia Uislamu huu tuliokuwa nao ni upanga wake. Ndio maana unaona vita takriban vyote Imamu Ali ameshiriki katika vita tunavyoorodheshewa, kati ya vita 47 mpaka 50 pamoja na vile vidogo vidogo, Imamu Ali alayhi salam amekosa katika vita moja tu. Katika vita 47 vikubwa alivyopigana Bwana Mtume ni vita moja tu aliyokosa Ali bin Abi Talib alayhi afdalu salatu wassalam. Na kukosa kwake si kwa sababu alikimbia, si kwa sababu alitoa udhuru yeye, bali aliambiwa na Bwana Mtume abaki katika mji wa Madina, na aliambiwa abaki vile kwa sababu kulikuwa na makundi ya washirikina Makuraishi wa Maka na makabila mengine ya Maka walikuwa wamepanga njama pindi Bwana Mtume atakapotoka Madina Na masahaba wake kwenda kupigana katika vile vita, kwa sababu vilikuwa viko mbali kidogo, vilikuwa viko nje sana, wafanye mapinduzi na mageuzi na kuwaharibu watu wa Madina ambao wengi wao walitoka. Kwa hiyo wakabaki watoto na wakina mama. Kwa hiyo walipanga atakapoondoka Bwana Mtume wafanye mapinduzi, wafanye mabadiliko. Kwa hiyo Bwana Mtume akafahamishwa mazingira hayo yanayoandaliwa na washirikina wa Makka juu ya kutaka kufanya mapinduzi pindi atakapotoka. Ndiyo Bwana Mtume akamwambia ndugu yake Ali ibn Abi Talib alayhi salam, katika mapambano haya wewe ubaki mjini usiende. Na alipobaki vile vile Ali ibn Abi Talib alayhi salam, wale waliokuwa wamepanga njama hizo wakaanza kueneza uongo na fitna na kueneza maudhi kwa Ali bin Abi Talib, wakizunguka katika mji wa Madina. Wanachokisema ni nini? Kuwa Bwana Mtume amemwacha Ali abaki katika mji kwa sababu Ali hawezi kupigana katika vile vita, ni vita vikubwa na ni vikali. Kwa hiyo Bwana Mtume anamhofia ndugu yake ataenda kuuliwa kule, ndio maana ameachwa mjini. Maneno haya yakasambaa kama moto wa petroli katika mji, na wale maadui walihakikisha wanafikisha uongo huu na maudhi haya katika nyumba zote za mji wa Madina na masokoni. Kwa hiyo kila mmoja akaanza kusema Ali ni muoga, Mtume amemhofia asiende kuuliwa. Na propaganda zinapozungumzwa wakati mwingine, kama hujatumia akili utasahau hata haki ilivyo. Wamesahau vita vya Badr, wamesahau vita vya Uhud, wamesahau vita vya Khandak, vita vikubwa vikubwa hivi. Wamevisahau vita kadhaa wa kadhaa alivyopigana Ali bin Abi Talib, na wanasahau upanga wake alioteremshiwa na Mwenyezi Mungu uliobebwa na malaika kutoka mbinguni, na sauti iliyosikika kwa watu wake, la fata illa Ali wala saif illa Dhulfiqar, salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad.
Hakuna kijana zaidi ya Ali na hakuna upanga zaidi ya upanga wenye ncha mbili. Maneno yalisikika na waliuona upanga ule, na wanahistoria wote hawana ubishani kuhusiana na ule upanga. Hakuna hata mmoja ambaye anasema upanga ule wa Ali ulichongwa au ulitengenezwa mahala fulani, aliununua kwa mtu fulani. Hujawahi kusikia katika historia. Panga zingine zote unaambiwa fulani ndiye alikuwa mtaalamu wa kuzitengeneza, fulani alinunua panga wake kutoka Yemen, fulani alinunua panga wake kutoka Irani kwa Wafurus, mwingine alinunua kwa fulani. Panga zote za mashujaa wapambanaji wa Kiislamu na wasiokuwa wa Kiislamu wanajulikana wapi walizipata panga zao, lakini upanga wa ncha mbili hauwezi kusikia ni wapi ulipatikana, zaidi ya kuteremshwa kuletwa na malaika Jibrilu alayhi afdalu salatu wassalam.
Allahumma salli ala Muhammad.
Wanafahamu ushujaa huo, wanayo maneno aliyoyasema Bwana Mtume, la utiyanna rayata rajul au ghadan sautiyanna rayata rajulan yuhibbu Allah wa rasulahu wa yuhibbuhu Allahu wa rasuluhu qarrarun wa laysa bi farrar. Maneno aliyoyasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam
Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad.
kuwa kesho mtampa bendera mtu ambaye yeye anampenda mapenzi ya juu, anampenda Mwenyezi Mungu na mtume wake mapenzi ya juu ambaye hana mfano, na yeye anapendwa na Mwenyezi Mungu na mtume wake, ni shujaa, hakimbii katika vita, ni imara, ni thabit. Maneno haya ni maarufu, lakini walipoletewa fitna wakaletewa uongo na washirikina kuwa Ali hajachukuliwa katika hivi vita eti kwa sababu Bwana Mtume anahofia ndugu yake ataenda kuuliwa na vita vile ni kwa sababu ni vizito, kwa hiyo asipigane, asiende katika vita vile. Maneno haya wakati Imam Ali anazunguka kuulinda mji usitekwe na maadui kama alivyoambiwa na Bwana Mtume, akafikiwa na maneno haya, na maneno waliomfikishia ni makundi ya Makuraishi, wanamcheka, wanamfanyia istihza, wakimwambia wewe unazunguka hapa unajifanya shujaa, kama ungekuwa shujaa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ali asingekuacha katika hivi vita. Hii unazunguka ni kama vile unajidai tu, lakini umeachwa kwa sababu hauwezi kupigana. Akayasikia maneno hayo akaona labda ni kikundi tu, lakini anapoenda manyumbani, anapopitia waumini, anasikia maneno haya yanazungumzwa, akaona la, kumbe maneno haya yameenezwa, propaganda hii imeshika kasi. Ikamfanya Imam Ali atoke. Tunaambiwa mwendo aliokimbia Ali bin Abi Talib alayhi salamu siku hiyo kumkimbilia Bwana Mtume haujawahi kuonekana katika macho ya watu. Ina maana ni mwendo wa kasi mno, alikimbia na mnyama wake ili amshike Bwana Mtume akamwambie maneno haya yanayozungumzwa mjini. Na kama nilivyosema, vita hivi vilikuwa viko nje ya mji, vilikuwa mbali, na wakati huo Bwana Mtume alishaondoka kitambo mno. Kama ni masafa wameshapiga kilomita kadhaa, wamepiga masafa marefu mno. Sasa ilimbidi akimbie sana ili amuwahi Bwana Mtume. Kweli alikimbia akamkuta Bwana Mtume wakiwa bado hawajafika kule wanapokwenda. Wanashangaa, wanaona vumbi linavyotimuka nyuma. Masahaba wanaangalia, wanamwambia Bwana Mtume, bwana, kuna vumbi nyuma inakuja kasi sana, au maadui wametuzunguka. Bwana Mtume alipoangalia akiwa mbali kwa macho yake akasema, mbona huyu ni ndugu yangu Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Baada ya muda Imam Ali akafika kweli, vumbi limemwenea, anahema, hasira imempanda. Nini ya ndugu yangu Ali? Akamwambia maneno yanayozungumzwa kuwa mimi ni muoga na wewe haujanichukua katika hivi vita kwa kuhofia kuwa mimi nitaenda kuuliwa na sitoweza kupambana katika vita hivi, ni vikali. Bwana Mtume akamwambia, hayo ndiyo makundi ambayo yanataka kufanya mapinduzi katika mji, wanataka tutoke sote. Sasa ndio Bwana Mtume akatamka maneno haya mawili maarufu, ya Ali, la taslaha almadina illa bi wa anta. Allahu akbar.
Ewe Ali, mji wa Madina hautokuwa salama kama si mimi kuwepo au wewe kuwepo. Lazima mmoja wao, lazima mmoja wetu kati ya mimi na wewe awepo mjini ndio mji uwe salama. Sasa nikiondoka mimi na wewe umeondoka, mji hautokuwa salama. Maneno haya maarufu yameandikwa na wanahistoria wa Uislamu na madhehebu yao yote kuwa mji hautokuwa salama mpaka ima niwepo mimi Bwana Mtume sallallahu alayhi wa ali au uwepo wewe Ali ibn Abi Talib alayhi salam.
Allahumma salli ala Muhammad.
Kisha akaongezea maneno haya ya Ali, ala tarudha an takuna minni bimanzilati Haruna min Musa illa annahu la nabiyyin ba'di. Ewe Ali, hauridhiki, haufurahii kuwa wewe kwangu mimi ni kama alivyokuwa Haruna kwa Musa, lakini wewe hautokuwa mtume. Nimekuacha ili uwe kama vile Haruna kwa Musa. Musa anapotoka katika mji anamuacha ndugu yake. Kipindi ambapo hakumuacha, watu wakageuzwa wakaanza kuabudu tena ng'ombe. Wametengenezewa ng'ombe, walishamwamini Musa, ni waumini. Kwa muda mfupi tu Musa ametoka, wakadanganywa, wakaanza kuabudu ng'ombe. Sasa ikawa kila anapotoka Musa anamwacha ndugu yake. Sasa Bwana Mtume anamwambia, nimekuacha ili hawa watu hawa wasije wakageuzwa na hawa ambao wanachochea na kuzungumza maneno haya. Imamu Ali rudi, akarudi haraka Madina na akawafahamisha haya aliyosema Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad.
Qama ad-din bisayfi Ali. Huyo ndio Ali ibn Abi Talib, na yeye shahada yake katika mwezi huu. Wa mali Khadija, na mali za Bibi Khadija. Shughuli mbili hizi, upanga na mali. Wakati mwingine hadithi inaanza kwa mali za Bibi Khadija na upanga, na ndio ambazo hadithi maarufu zaidi, qama al-islam bimali Khadija wa saif Ali, ikionyesha mali za Bibi Khadija ndizo zilizoanza mwanzo, na sote tunajua kazi zake. Ndio huyu ambaye shahada yake ni leo, mali zake, ambaye Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuhusiana na Bibi Khadija alayha salam alichora Bwana Mtume siku moja na masahaba wake, alichora mistari minne ardhini. Khatta Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam arba khututi fil ardi wa qala atadruna ma hadha. Alichora mistari minne ardhini, kisha akawaambia masahaba wake, mnafahamu ni nini hii mistari hii niliyoichora? Mnafahamu ni nini maana yake? Qulna Allahu wa rasuluhu a'lam. Masahaba wakamwambia, sisi hatujui maana yake, wewe ndio uliochora Bwana Mtume. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu na mtume wake ndio wanayejua mistari hii maana yake ni nini. Faqala sallallahu alayhi wa alihi wasallama, afdalu nisai aljanna arbaa. Akawaambia maana yake ni kuwa wanawake bora wa peponi ni wanne, kama ilivyo hii mistari. Wanawake bora wa peponi ni wanne. Akaanza kutaja, akaanza na wa kwanza Khadija binti Khuwailid, wa Fatima binti Muhammad sallallahu alayhi wa alihi,
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wa Maryam binti Imran, wa Asiya binta Muzahim zawjati Firaun. Akawataja wanawake bora wa peponi ni hawa wanne: Bibi Khadija, Fatimatu Zahra, Maryam na Asiya, alayhim afdalu salatu wassalam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Na akawaambia hawa ndio wanawake aliyowachagua Mwenyezi Mungu, inna Allaha azza wa jalla ikhtara minan nisai arbaa, aliyowachagua Mwenyezi Mungu wanawake hawa wanne ndio wanawake bora katika wanawake wa peponi, wengine wanawafuata nyuma. Hawa ndio vinara vya wanawake wa peponi, namna alivyozungumza Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Na Bwana Mtume vile vile akamzungumza mke wake huyu pindi alipofariki, namna ilivyo pepo yake. Hadithi kutoka kwa Imam Jafar As-Sadiq alayhi salam, ambayo inakwenda mpaka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam,
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
akisema lamma tufiya Khadija ja'alat Fatimatu taludhu bi Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa taduru hawlahu wa taqulu ya aba aina ummi. Hadithi nasema pindi au zama alipofariki Bibi Khadija alayha salam, akawa Bibi Fatimatu Zahra alayha salam taludhu bi Rasulillahi wa taduru hawla, akawa amemganda baba yake saa zote. Amefariki akiwa Fatimatu Zahra ni mdogo. Bi Fatimatu Zahra akawa amemganda baba yake, anamzungukia saa zote baba yake, kila anapoenda yuko na baba yake, hamwachi. Na mtambue ni nyumba ambayo haina mtu mwingine. Bwana Mtume hakuwa na mke mwingine wakati wa akiwa na Bibi Khadija akiwa hai, hakuoa wala hakufikiria, kwa sababu mambo yote aliyatimiza Bibi Khadija. Ndio maneno mengine aliyosema Bwana Mtume, waliokamilika katika wanaume ni wengi, lakini waliokamilika katika wanawake ni wanne tu waliokamilika.
Ni wanne, ambaye ndio hawa wanawake wa peponi ndio wataja. Sasa kama amekamilika Bibi Khadija, alikuwa na haja gani ya kuongeza mke mwingine? Kama alivyokuwa Imamu Ali alipokuwa na Fatima aliyokamilika maasuma alaiha salam, hakuwa na nafasi ya mtu mwingine. Alianza kuja kuoa baada ya kifo cha Bibi Khadija, na Imamu Ali alikuja akaongeza wake kadhaa wengi baada ya kifo cha Bibi Fatima Zahra salawatullahi wasalamu alaihim.
Allahumma salli ala Muhammad.
Na hii inaonyesha ukamilifu wao. Sasa anazungumza Bwana Mtume hapa, au riwaya hii kutoka kwa Alimamu Sadiq alayhi salam, Fatima Zahra akawa amemganda baba yake, ni watu wamebaki ni wenyewe, nyumba haina watoto wengine. Watoto wengine wa Bibi Khadija walishafariki, Mtume hana mtoto mwingine yoyote zaidi ya huyu binti yake mdogo. Nyumba ni pweke. Kwa hiyo akawa yuko karibu, kila anapokwenda baba yake yuko naye, amemganda baba yake, huku anamuuliza yuko wapi mama yangu? E baba yangu, e baba yangu, yuko wapi mama yangu? Ni maneno ambayo kila alikuwa akitajiwa hivyo yanamhuzunisha na kumliza Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad.
Na tukitambua ya kuwa misiba iliyokuwa imemwandama Bwana Mtume ilikuwa imefuatana sana. Kwanza alifiwa na watoto wake kadhaa, watoto wake akina Qasim, huyu ambaye ndio tunamnasibisha Abul Qasim, kina Ibrahim wameshafariki, hana watoto. Kwa muda ule ule akiwa anaomboleza kwa vifo vya watoto wake, ambayo sote tunajua alipofariki Ibrahim kilio cha Bwana Mtume kilikuwa ni kikubwa mno, mpaka akatamka maneno kuwa tunahuzunika, mioyo yetu inalia, lakini hatutotaja yenye kumkasirisha Mwenyezi Mungu, kwa huzuni kubwa aliyokuwa nayo Bwana Mtume. Alafu kwa siku hizo hizo akawa amefiwa na ami yake Abu Talib, ambaye tunaambiwa baina ya kifo cha ami yake na Bibi Khadija, wengine wanasema ni siku 3, wengine wanasema ni siku 6, ili mradi ndani ya mwaka mmoja kwa muda mfupi alipata misiba hii yenye kufuatana fuatana namna hii, mpaka akatamka maneno ambayo ni maarufu Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, nimeandamwa na misiba na sijajua ni upi ambayo unanichoma na kuniumiza zaidi. Fala adri ayuhuma ajza, sijajua ni upi katika hii misiba iliyoniandama namna hii ambayo unaniumiza zaidi, kwa sababu imepandiana yote. Anamkumbuka ami yake, ni muhami mkubwa, mlinzi mkubwa wa Bwana Mtume, kamlinda sana Bwana Mtume, japokuwa unaona wengi katika umma wa Kiislamu wanamuita amekufa kafiri, na wanasema amekufa kafiri kwa kufuata asilimia kubwa ni mapokezi ya sahaba wa Bwana Mtume Abu Huraira. Abu Huraira ndiye anaelezea tukio hili zaidi, na wengi katika waliolipokea na kulielezea, wengi wao wamelichukua kutoka kwa Abu Huraira, kifafanua aya Ya kuwa Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake, innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allaha yahdi man yasha. Ewe mtume, ewe mtume wangu Muhammad, huwezi ukamuongoza kumuokoa yule unayempenda wewe. Mungu ndiye anayemuongoza mtakaye. Akisema innaka la tahdi man ahbabta, eti kwa sababu unampenda Abu Talib ndio unamlazimisha atamke shahada wakati wa kufa kwake. Yaani haya imekaa namna hiyo, na ndio tukio lenyewe ambalo tunanasibishiwa hili. Bwana Mtume anamlazimisha atoe shahada, atoe shahada, hakutamka shahada mpaka akafa bila ya kutoa shahada. Ndio Mungu akamwambia innaka la tahdi, hakika wewe mtume huwezi ukamuongoza, huwezi ukamuokoa au kumuongoza umpendaye. Mungu ndiye anayemuokoa ampendaye. Sasa likiwa ni tukio la mwaka wa 10 unaendea mwaka wa 11, na wengine nao wakasema ni tukio la mwaka wa 11 kuendea mwaka wa 12, kifo cha Bibi Khadija na ammi yake Bwana Mtume. Lakini wengi wanasema ni mwaka wa 10 kuendea wa 11. Bwana Mtume bado yuko Makka hapo kabla ya hijra. Alafu hapo hapo nasoma kwenye historia Islamu Muawiya au Islamu Abu Huraira, kuslimu kwa Abu Huraira. Abu Huraira kwa itifaki ya wanahistoria na maulama wote wanasema yeye amekaa miaka 2 na miezi kadhaa akiwa na Bwana Mtume kabla ya Bwana Mtume kufa, kabla ya Bwana Mtume kufariki, miaka 2, ambayo wengine wanataka kumbeba sana, wamesema miaka 3. Waliotaka kumuonyesha kuwa huyu ni wa muda mrefu, ndio maana amepokea hadithi nyingi, ni miaka 3. Lakini wengi wanahistoria wanasema ni miaka 2 na miezi kadhaa. Sasa kifo cha Abu Talib kimetokea Makka. Sahaba huyu amesilimu Madina, tena mwishoni mwishoni, tuseme ni mwaka wa 8 Hijiria, na kifo cha ammi ya Bwana Mtume ni mwaka wa 10 kabla ya hijra. Ni miaka mingapi jumla? Miaka 10 toka kufariki kwa Abu Talib na mpaka kuja kusilimu kwa sahaba Abu Huraira. Lakini anapolielezea tukio hili la kifo cha Abu Talib ni kama alikuwepo kwenye msiba, halijaelezewa kama nimemsikia fulani na fulani akisema ilikuwa hivi. Analinukuu kama yeye ameshuhudia na alikuwepo katika tukio. Kutokana na maelezo hayo ndio tukambebeshea ami yake Bwana Mtume, ambaye Mtume anasema nalia, nashindwa kuelewa ni msiba upi ulioniumiza, wa mke wangu au wa ami yangu. Na anasema yote miwili ni michungu. Na alipofariki ami yake Bwana Mtume ndiye aliyobeba jeneza na ndiye aliyeingia kaburini akamzika yeye. Sasa Bwana Mtume aingie kaburini amzike yeye, amfanyie shughuli zote, alafu anamfanyia kafiri na aliye namna hiyo Bwana Mtume. Na maneno mengine Bwana Mtume akaonyesha ni kuwa nimevunjiwa ubavu wangu, yani Msaada wake aliokuwa akiutumia akimtegemea, na sote tunajua namna alivyomlinda Bwana Mtume katika matukio mbalimbali kwa sababu ya utukufu wake na ushujaa wake na heshima yake aliyokuwa nayo katika mji mtukufu wa Maka. Ala kulli hali, si mazungumzo yetu, lakini tumedokezea. Sasa Bwana Mtume anaelezea hivyo misiba hii namna ilivyomuumiza. Sasa Bibi Fatima anamwambia, yuko wapi mama yangu? Inamliza Bwana Mtume. Bwana Mtume analia kwa uchungu ule. Imam Jafar Sadiq anasema fanazala Jibrail alayhi salam wa qala lahu, Jibril kwa huzuni aliyokuwa nayo Bwana Mtume na kwa maneno yenye kuumiza ya binti yake pekee mdogo, hana mtu mwingine nyumbani, wakiingia yuko yeye na baba yake na ndugu yake Ali ibn Abi Talib, ni nyumba ya wanaume, alafu na binti kadogo kameachwa na mama yake kipenzi. Huzuni ile ikamfanya Mwenyezi Mungu amteremshe haraka malaika Jibril kwa mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Aliposhuka malaika Jibril alayhi salam akamwambia Bwana Mtume, rabbuka ya'muruka an taqra Fatimatu Zahra alayha salam wa taqulu laha. Akamshukia akamwambia, Mola wako mlezi Mwenyezi Mungu anakuamrisha umsomee maneno haya binti yako Fatima Zahra sayyidatu nisa'il alamin.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Maneno gani? Anamwambia, ummuka fi baitin min qasab ka'abihi min dhahabin wa amadihi min yaquti ahmar baina Asiya binti Muzahim wa Maryam binti Imran alayhimus salam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Akamwambia msomee, mwambie maneno haya kuwa mama yako yuko katika nyumba ambazo nyumba hii yuko katika nyumba ambayo imepambwa na qasab. Hili neno qasab lina maana nyingi katika lugha ya Kiarabu na hata katika tafsiri ilivyokuja maneno tofauti tofauti. Ukiitafsiri tu yenyewe utasema ni nyumba iliyopambwa na qasabu, maana yake ni miwa, miwa mizuri mizuri mitamu milaini imepamba nyumba ya Bibi Fatima Zahra. Lakini ukija katika tafsiri hasa ya qasab kwa peponi, maana yake ni lulu zilizokaushwa zenye kumeremeta ambazo hazijawahi mapambo yake kuonekana katika ulimwengu huu. Ndiyo maana ya qasab, na ndio wanasema ni nyumba ya kipekee iliyopambwa na lulu za aina hiyo ya Bibi Khadija. Mtume anaelezwa na Jibrilu amweleze binti yake Fatima ili apunguze huzuni na kulia kumlilia mama yake. Nyumba imepambwa na lulu zilizokaushwa zenye kumeremeta, na wengine wakasema ni yale mapambo ambayo yanajibadilisha badilisha yenyewe, kama vile taa hizi ambazo tunawekaga kwenye maurembo maurembo, zinawaka nyekundu, kijani, nyeupe, Zinabadilika badilika rangi kwenye mapambo, vile vitaa vidogo vidogo, si ndivyo ilivyo? Sasa lulu hizi zina meremeta namna hiyo, zinabadilika namna hiyo. Ndiyo nyumba iliyopambwa ya Bibi Khadija alayha salam. Kisha anaendelea kusema Jibrilu kumweleza Bwana Mtume, na Mtume anamfikishia binti yake Fatima Zahra alayha salam, kaabihi min dhahabin. Hii kawaabi ni yale maneno yaliyoko katika Qur'ani, wa kawaiba atraba. Hii ni kifupi chake, ambayo wingi wake ni kawaiba atraba. Anaye watumishi vijakazi, mabinti wadogo ambaye hawajafikia umri wa baligh wa kipekee, ambayo watakuwa ndio watumishi wa Bibi Khadija katika nyumba yake, katika pepo yake. Wakawaiba atraba ni mabinti wadogo wadogo ambayo ndio watumishi, ni maalum, na wanasema wanakuwa hawafanani na watumishi wengine katika bustani zao, katika pepo zao. Na maana yuko sehemu ya kipekee nzuri mno. Kwa nini siwe hivyo? Na yeye ndio binti mke pekee wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Miamba yake ya hiyo nyumba, nguzo zake zimepambwa na yakuti ahmar. Yakuti ni aina ya madini, yakuti, madini mekundu, sio wekundu kama wa Msimbazi, la hasha, ni yakuti. Sio tuseme nyekundu basi baadaye watu waanze kujisifu. Haya ni ya peponi. Tumewaona baina Asiya binti Muzahim wa Maryam binti Imran, atakuwa yuko katikati kati ya Asiya na Maryam, mwenyewe yuko katikati Bibi Khadija. Hayo ndiyo maneno yakamlewaza Bibi Fatima Zahra salawatullahi wasalamuhu alaiha.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Huyo ndio Bibi Khadija ambaye Bwana Mtume mwenyewe kwa kinywa chake anasema sijawahi kupewa mwanamke bora kama Bibi Khadija. Wallah ma abdalani Allahu khairan minha amanat bi idh kadhabani an-nas wa wasatni bimaliha idh haramani an-nas. Maneno haya Bwana Mtume. Na ni wakati gani aliyatamka maneno haya? Baada ya kufariki kwa muda mrefu, na kila wakati alikuwa akimtaja, na ikifika tarehe ya kufariki kwake Bibi Khadija, Bwana Mtume anaazimisha, anachinja mifugo kadhaa mingi mingi sana, anapika mwenyewe kwa mikono yake, kisha anaita masahaba wake wakubwa, chukueni hii, mpelekeni fulani, mpelekeni fulani, mpelekeni fulani, mpelekeni fulani. Alikuwa anafanya hivyo Bwana Mtume. Wanani wapelekewe? Wakina mama ambao walikuwa ni marafiki wa Bibi Khadija. Bwana Mtume anafanya hivyo mwenyewe. Na ndio maana hata tunapotengeneza vyakula watu wakalishana na nini, sio kuwa tumeanza, sio bidaa. Mtume alikuwa anapika, anachinja mifugo alafu anagawa kwa ajili ya kumkumbuka tu mke Wake Bibi Khadija alayhi afdalu salatu wassalam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Na Mtume akilia kama inavyozungumza riwaya, idha dhabaha shat yaqulu irsilu ila asdiqai Khadija, hii nyama wapelekeni marafiki wa Bibi Khadija, fayuza alaihim, inagawanywa minha, thumma yaqulu wallah inni la uhibbu man kana yuhibbuha, anawagawia nyama kisha anasema hakika mimi nampenda yoyote aliyokuwa akimpenda Bibi Khadija. Inni la uhibbu man kana yuhibbuha, kila anampenda Bibi Khadija mimi nampenda. Bwana Mtume anawagawia nyama. Sasa sunna hii alipokuwa anaidumisha Bwana Mtume, anamkumbuka mke wake, machozi anamtoka, anahangaika mwenyewe kuchinja na kupika na kuwaita masahaba wawapelekee wakina mama ambao walikuwa ni marafiki na wanampenda Bibi Khadija, na anatamka maneno haya yakawa yanawaumiza baadhi ya wanawake au wake wa Bwana Mtume, wivu ukawa unawaingia mpaka mmoja akasema, wewe bwana, anamwambia wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, unaendelea kumkumbuka bibi kizee yule, na Mungu ameshakubadilishia wanawake wazuri wadogo kama sisi. Sasa kila siku namtaja bibi kizee, ameshakufa siku nyingi na ni bibi kizee. Mungu ameshakupa bora zaidi yake, ambayo ndio hawa waliokuwa nao Bwana Mtume. Na hapa Mtume aliwarudika wengi sana wanawake, sio wangapi wanawake wa Bwana Mtume? Wengine wanasema 9, wengine wanasema mpaka 12 mpaka 13. Sasa hapa ni changanyikeni wengi. Sasa Mtume akiyafanya haya wanahuzunika, wanalia, wanamwonea wivu. Kwa nini umtaje huyo bibi kizee? Sasa Mtume ndiye akawa anatamka maneno haya, wallah ma abdalani Allahu khairan minha, Mungu hajanibadilishia mwanamke bora zaidi yake. Nyinyi wote hapa mko 9, mko 11, mko 12, mko 13, wote hakuna hata mmoja anemfikia hata nusu Bibi Khadija.
Salawat.
Naona maneno ya Bwana Mtume, na akiendelea kusema hakika yeye ameniamini mimi wakati watu wote, wazee wenu wote walinikadhibisha, walinikataa, yeye peke yake alibaki katika mazingira magumu. Alipowekewa vikwazo Bwana Mtume, achilie ile Uislamu wa mwanzo, hata kwenye vikwazo baadaye watu walianza kumwogopa Bwana Mtume, wanajificha ili wasionekane, wanapitia maeneo ya karibu na Bwana Mtume kwa sababu watachukuliwa hatua na serikali zilizokuwepo wakati ule. Watu wanaogopa, na hii hali kama ilivyo hata sasa hivi pia, unaweza ukawa unaogopa usikutane na mtu kwa sababu utachukuliwa hatua, utaonekana na wewe kumbe huko. Mazingira haya yalianza wakati ule. Sasa ndio Bwana Mtume anawaambia hivyo, amanati bi idh kafara bi annas, watu walipokuwa wamenikufuru wote, wamenikimbia, wamenikataa, wamenikadhibisha.
Kuna maneno ya aina mbili, idh kadhabani annas, na iko nyingine idh kafaran bi annas. Yote yanaenda kwa sababu yameandikwa na maulama tofauti tofauti, lakini sigha au maana yake ni ile ile. Yeye peke yake alibaki na mimi. Kisha akasema yeye ndiye aliyenisadikisha wakati watu wamenikadhibisha, na alinienzi kwa mali zake wakati watu wote waliponikatia. Amekatiwa Bwana Mtume asisaidiwe, hata sokoni asinunue chochote, asifanye chochote. Aliyobaki ni Bibi Khadija, ndiyo anayembeba na kumuenzi mume wake kwa mali zake. Kisha la mwisho kubwa akasema, wallah, hakuna bora kama yeye. Razaqani Allahu walada idh haramani auladu nisa, kupitia kwake ndio Mungu ameniruzuku mimi watoto, wakati wote hakuna hata mmoja aliyonizalia mtoto. Na kweli hakuna mke mwingine yoyote wa mtume aliyozaa zaidi ya Bibi Khadija. Na kisha anawaambia aliyozaliwa mwenyewe si mtoto wa kawaida, ni sayyidatu nisai alamin Fatimatu Zahra salawatullahi wasalamuhu alaiha. Si mtoto wa kawaida, ni Fatima, pande la nyama la Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi. Mwenye kumpenda atakuwa amempenda Mwenyezi Mungu na mtume wake, na mwenye kumuudhi amemuudhi Mwenyezi Mungu na mtume wake. Ndio Fatima. Sasa akajifaharishia kuhusu binti yake, sina haja ya kutaja aliyosema Bwana Mtume kuhusu Fatima Zahra, sote tunayajua. Ni mwanamke wa kipekee katika hadithul kisa, ndio peke yake. Jibril alipomuuliza Bwana Malaikatu Jibril alayhi salam alipomuuliza Mwenyezi Mungu ni wakina nani hawa walioko kwenye kisaa waliofunikwa na lile shuka, alianza hum Fatima wa abiha wa ba'liha wa baniha. Alianza walioko kwenye lile shuka lile ya innama yuridu Allah liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla al-bayt wa yutahhirakum tathira. Alianza kawaambia waliomo mle waliofunikwa na lile lishuka hili ni Fatima Zahra na baba yake Bwana Mtume na mumewe Ali ibn Abi Talib na watoto wao Al-Hasan wal Hussein alayhimus salam. Ndio maana Jibril alipewa tahadhari hiyo mapema, ili akifika kule agonge na ombe idhini. Jibrilu akienda kwa Bwana Mtume kawaida huwa anaendaga, anaingia, anamkuta Bwana Mtume, anazungumza, anampa wahyi, anaondoka. Lakini hapa Bwana Mtume amejifunika mashuka yale na familia hii, anaomba idhini, naomba idhini niwe pamoja nani katika nguo hili. Hakuingia kama Jibrilu hivi alivyokuwa akienda kwa Bwana Mtume, anaingia la. Kwa nini aombe idhini? Kwa sababu kuna binti mwema mle, kuna mwanamke mle.
Kuna Sayyidatu Nisai Alamin, lazima upate idhini. Ndiyo Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake, laula Fatima lama khalaqtukuma, kama sio Fatima nisingewaumbeni. Ujumbe huu lazima uendelee kupitia Fatima Zahra salawatullahi wasalamu alaiha. Kwa hiyo anawaambia wake zake, huyu Bibi Khadija ambaye mnamuona na mnamuita ni bibi kizee, na lugha waliitumia hawa kina mama walitumia hivyo hivyo, bibi kizee. Na Mungu amekupa sisi, angalia sisi bado mabinti, na kwa sababu pia bado havijazaa, kwa hiyo bado kweli ni mabinti. Kwa sura ni ummul mu'minin, ni wazuri, lakini Bwana Mtume anasema yule ndio bora zaidi. Alikuwa ni muumini mno, alikuwa ni mwema mno. Akhlaqi yake ya Bibi Khadija ni ya kipekee. Akazitumia mali zake zote kwa ajili ya kuwanunua Waislamu ambao wameshasilimu lakini bado wako katika mikono ya watumwa, wanatakiwa wakombolewe. Yeye ndiye alikuwa anatoa hela zake, anampa mumewe, anaenda kuwakomboa. Wengi katika masahaba wengi, wakina Ammar ibn Yasir, wakina Bilali, ni wengi. Na wakati ule anazitumia mali zake, wimbi kubwa linaloingia katika dini ya Kiislamu kama inavyozungumza Qur'ani, aradhiluna. Kalimatu aradhiluna ni wale wanyonge wetu. Watu wanyonge ndio waliokuwa wanaingia katika dini ya Kiislamu. Wale matajiri hawamtaki kumuona Bwana Mtume kwa sababu wanaona ni kama dini ya Bwana Mtume inapambana na maslahi yao, inapambana na biashara zao. Unaambiwa sasa riba, unaambiwa dhulma, unaambiwa usizidishe kadha. Kwa hiyo hawapendi kusikia hayo. Sasa matajiri karibia wote hawakuwa na Bwana Mtume. Walioingia katika Uislamu ni wale wanyonge, na wengi wao ndio hawa watumwa hawa. Sasa mtumwa yuko mikononi mwa bwana wake, lakini ameshaukubali Uislamu, hawezi kutoka mpaka ukafanya nini? Ukamkomboe, ukalipe pesa, umlipe yule bwana anayemiliki, na anakutajia pesa yoyote anayetaka. So unajua hata mfanyabiashara akishajua wewe unahitajia tu, yaani hapa wewe unakihitajia tu, huna njia, lazima ukichukue. Hana masihara katika kutaja bei. Sasa ukimfuata huyu, sio ile bei ya sokoni ya watumwa inayouzwa, la, ni anajitajia tu ili akukomoe, na ili pia ushindwe, ili aendelee kumiliki na kumdhalilisha. Tunaona Bilali alipokuwa anadhalilishwa huko jangwani. Kwa hiyo ni wengi wanadhalilishwa hivyo. Sasa pesa zozote zinazotolewa au zinazotajwa na Makuraish ni kubwa. Bibi Khadija akipewa taarifa kuwa wanataka kiasi fulani, anatoa katika mali zake, akawakomboa karibia wote. Alipowakomboa Bibi Khadija akaanza kushughulika sasa na kuwaozesha, kuwatolea mahari. Bibi Khadija ndiyo aliyokuwa anawaozesha. Ile sunna ya kijana aoe mapema, na wengi wa watumwa walikuwa hawajaoa, wengine wameshakuwa watu wazima, wamekuwa na umri mkubwa, lakini hawajaoa. Utaoaje na wewe ni mtumwa, huna pesa za kuolea? Ni manyanyaso tu. Sasa akishanunuliwa akiletwa hivi, Bibi Khadija la kwanza kwa mipango ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam aoe, na akioa anamjengea nyumba yake.
Karibia wote walijengewa nyumba na Bibi Khadija. Ndio nyumba zilikuwa zimezunguka katika msikiti. Hata msikiti wa Bwana Mtume Madina ni ya masahaba. Nyingi ya hizo nyumba zimejengwa na Bibi Khadija, au ni mali, japokuwa ni Madina, lakini vile vilivyokuwa vimebaki baki, ambao mitaji yao walipewa na Bibi Khadija vile vile. Wengine wakawezeshwa, ndio hawa wamejenga hizo nyumba zao kule Madina baada ya kuhama Bwana Mtume, ambao kila mmoja alikuwa anajenga karibu na Bwana Mtume, karibu na Bwana Mtume. Ndio ile hadithi inayosema sadda la abwab illa babu. Bwana Mtume alikuja akafunga milango yote ya nyumba za masahaba isipokuwa mlango wake na mlango wa Ali bin Abi Talib alayhi salam. Kwa sababu gani? Ujenzi ulivyokuwa, msikiti huko hapa katikati, kwa hiyo watu wanajenga nyumba wameelekeza milango yao kwenye misikiti. Akitoka kwenye nyumba yake anaingia msikitini moja kwa moja, akitaka kutoka nje anapitia msikitini ndio anatoka huko. Umeona ujenzi ulivyokuwa? Kwa ile watu wanapenda msikiti, wanapenda. Sasa ilipokuja hii kuharamishiwa wasiingie wenye janaba, mwanamke akiwa kwenye siku zake na nini na nini, na wao ndio njia yao ni pale pale. Ndio Bwana Mtume akaziba milango ile, wakaanza kutokea kwa nyuma. Maana kama unakuja msikitini unatokea kule ndio unazunguka unaingia. Ndio maana ya hadithi sadda la abwab illa babu, ili wasipite pale. Sasa Bibi Khadija akatoa mali zake kuwanunua, akatoa mali zake katika kuwaozesha na mahitaji mengine ni mali za Bibi Khadija. Ndio Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anawaambia wawasatni bimaliha idh haramani annas. Huyo ndio Bibi Khadija, mwanamke tajiri lakini mwenye roho nzuri, mwanamke ambaye alikuwa ni mfanyabiashara za kimataifa. Hapa ambaye sisi tunawasifia wafanyabiashara wa kimataifa, Bibi Khadija ndiyo mwanzilishi wa biashara za kimataifa, na mali zake ni kwa biashara zake na zingine ni urithi aliyoupata kutoka kwa mzazi wake. Khuwailid alikuwa ni mfanyabiashara, alikuwa ni mtu mwenye heshima. Ukisoma Khuwailid, mapambano yake ya kuulinda mji wa Maka ni shujaa mno. Sasa kuna mali akawa ameachiwa, waliachiwa wengi na ndugu zake, lakini wengi hawakuziendeleza. Yeye peke yake ndiye akawa tajiri namba moja katika mji mtukufu wa Maka. Sasa kuwa na ule tajiri, wanaume wengi sana walimkimbilia ili wamuoe, kama tunavyoambiwa katika riwaya, baada ya kufiwa na mume wake wa kwanza na mume wake wa pili. Katika sana kuwa ni mfanyabiashara, lakini ni mwanamke mwenye heshima, mwenye kujitunza, mwenye utu, mwenye huruma, anasaidia hata wakati ule. Jina lake ndio liko juu, na wengine wanatuambia na umaarufu wake mwingine mkubwa aliupata ndio mwanamke aliyojenga gorofa katika mji mtukufu wa Maka. Hakukuwa na gorofa wakati huo, umejenga gorofa ni mtu tajiri. Sasa umaarufu wa Bibi Khadija ni mkubwa. Kwanza anatokana na yeye ni Mquraish, yani yeye ni Mquraish hasa kwa baba na mama, ni Mquraishi, yani ni wale wenyewe wa mjini pale, sio mtu wa kuja, ni Mquraishi mwenyewe. Baba yake ni Khuwailid Mquraishi, na kwenda mpaka ukoo wote ule, mpaka inafanana au inakutana na Bwana Mtume kule, akina Luwai, akina sijui nani, akina Luwai, akina Muaziz, akina Kaabi, na mama yake vile vile ni Mquraishi.
Sasa yuko katika ukoo maarufu, na yeye akawa akajiongezea maarufu kwa utajiri, na akajiongezea umaarufu kwa kujenga ghorofa katika mji peke yake. Biashara zake zimeenea, unaambiwa zipo ukienda katika soko la kimataifa Shamu, Yemen na hata la ndani, soko ambalo bidhaa zilizoenea ni zilizotawala sokoni ni mali za Bibi Khadija alayhi salam. Zilipokuwa nyingi, akawa anamtafuta nani mwaminifu, na jina la Bwana Mtume nalo linasikika, ni kijana mdogo, lakini kila mmoja anaita Sadiqul Amin, Sadiqul Amin. Mtume Muhammad anasifika kwa udogo ule. Akamuita mwenyewe Bibi Khadija, akamwambia Muhammad, naomba nikupe bidhaa zangu, biashara yangu nipelekee Sham, ambayo naambiwa ndio ilikuwa ni mzigo mkubwa, hajawahi kutoa mzigo mkubwa kama ule. Vipandwa vilivyobeba mzigo ule ni vingi zaidi, hajawahi kutokea, japokuwa ameshapeleka Sham mara kadhaa, na wakati mwingine alikuwa akiibiwa sana, shote zinapatikana. Sasa hii alimuita mwenyewe Mtume akamwambia, ngoja nikashauriane na wazazi wangu. Bwana Mtume akaenda, baadaye akamrejeshea jibu, hamna shida. Bwana Mtume akapewa mzigo ule mkubwa ambaye hujawahi kufanyika, akaubeba kuelekea Sham, akawa na watu kadhaa. Kadri alivyokuwa anakwenda, alipofika Sham, mzigo uliisha kwa dakika chache mno. Sivyo ambao biashara huwa zinafanyika siku zote, zinachukua muda, mwezi, mzigo bado hujaisha, si umeshusha? Lakini huu uliisha kwa masaa, kwa biashara anaifanya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Kwa muda mfupi sana Bibi Khadija anasikia msafara unarudi, anashangaa, biashara imemalizikaje bwana haraka namna hii? Watoto tulieni huko juu, eh? Tulieni. Sheikh, nenda kuwasikiliza. Msafara unarudi haraka sana. Bibi Khadija anausubiria msafara huu ambao umefanya biashara kwa muda mfupi hivi, ni mali zimekuja kweli au ni short? Na ameshazoea kupatiwa short, lakini anamwamini Mtume, anaitwa Sadiqul Amin. Jina la Mtume ni kubwa na ni kijana kweli, amekulia pale Maka, wanamfahamu. Kuna ndugu yake ambaye alikuwa ameongozana na Bwana Mtume, ambaye ndugu yake na Bibi Khadija. Kabla Bwana Mtume hajaingia Maka, ndugu huyu alikimbia haraka akaenda kwa Bibi Khadija, akamfikishia habari, sio habari mbaya, habari nzuri. Akamwambia, msafara wa leo umekuwa na mambo ya ajabu sana. Kwanza hatujapigwa na jua. Huyu Muhammad anapokwenda kuna mawingu yanamzuia asipigwe na jua. Alafu tumefika, biashara imeuzwa na anasalimiana, watu wanamheshimu kupitiliza. Akatoa sifa nyingi za Bwana Mtume, anamweleza Bibi Khadija. Sasa anakuja Bwana Mtume, Bibi Khadija tayari ameshapewa taarifa kuhusu yeye. Yeye mwenyewe alitoka nyumbani kwake tajiri, anaenda kumpokea, anaenda kuupokea msafara ule, anamkaribisha Bwana Mtume. Mtume anampatia mahesabu yake yako timamu, hakuna mapungufu katika biashara, na imeisha kwa muda mfupi. Na Bwana Mtume hajaomba cha ziada wala cha nini, ni yale makubaliano tu, akawa anaondoka. Bibi Khadija unaambiwa alifungua mlango akawa anamsindikiza kwa macho Mtume anapokwenda, na hapo ndipo iliingia hamu ya kutaka kuolewa na Bwana Mtume.
Sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad.
Kwa sifa zile na namna alivyomuona na jina lilivyo la Bwana Mtume, na wakati ule posa zinaletwa na matajiri wote anawakataa. Ni siku tatu tu baada ya msafara ule kurudi, akamuita yeye mwenyewe Bi Khadija, akamuita Bwana Mtume, akamwambia kuwa azima yangu mimi nataka uwe mume wangu. Umri ndio hivyo kama mnavyofahamu, na ni tajiri. Bwana Mtume hakumpa jibu pale, akamwambia ngoja nikafikirie. Baada ya siku tatu akamuita tena, nataka jibu langu, nataka uwe mume wangu. Bwana Mtume akakubali, ndiye akamuoa Bibi Khadija kwa mazingira ya aina hii. Kifo chake Bibi Khadija kwa ufupi kilitokana kama tunavyoambiwa na maradhi ambayo yalimwandama kuanzia walipofungiwa, walipowekewa vikwazo vya uchumi, miaka mitatu aliyofungiwa Bwana Mtume katika inaitwa nini kwa Kiarabu? Shu'ub Abi Talib. Wamefungiwa, wamewekewa vikwazo, hawauzi, hawanunui, hawatembelewi. Bibi Khadija akiba yake yote akawa anaitoa kwa ajili ya kuhudumia familia, na amewekewa vikwazo, amewekewa vyote vikwazo. Waarabu wameungana kwa sababu huyu ni tajiri, alafu anaolewa na maskini yatima na nini, alafu mtume mwenyewe anaharibu dini zetu. Kwa hiyo walipambana sana. Sasa Bibi Khadija akawa anashughulika zaidi katika kumhudumia mumewe, hakukata tamaa. Kama ambavyo mwanamke sasa hivi anaweza akaona mume wake amepata mitihani hapa na pale, anaweza akamkimbia. Bibi Khadija hakufanya hivyo, na hata alipotoka na mali zake zimeshakwisha, Bwana Mtume anamwambia, vipi katika mazingira haya, hali yako ndiyo hii, hauna chochote tena, unanionaje sasa hivi? Akamwambia, nilikupenda nikiwa tajiri, taendelea kukupenda nikiwa maskini. Ndio Bwana Mtume Allah alitoa maneno ambayo katika riwaya nyingine Bwana Mtume anasema sijawahi kupewa maneno ya aina hiyo na mwanamke yoyote. Hakutetereka kwa utajiri wake na umaskini wake, alimlinda na kumhami mumewe. Yale maradhi ndio tunaambiwa yakasababisha kwa njaa, kwa kiu, mpaka akafa Bibi Khadija. Ndio Mwenyezi Mungu mara nyingi au Bwana Mtume anamsomea maneno haya mkewe, ya ayatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.